Unasema leo mimi ni IGP, sio? Kesho mimi sio IGP, narudi kwenye uraia wa kawaida, sio? Ninachotakiwa ni kutenda haki nikiwa kwenye nafasi. Ninachotakiwa ni kwamba kesho nikiondoka wakumbuke kuna mtu aliitwa Sirro amepita hapa, sio? Ametusaidia nini? Sio kwa habari ya mshahara tu. Timiza wajibu wako ndio jambo kubwa, sio? Na mimi wananchi niwaambie, mna haki zenu za msingi. Ukiona askari mbabaishaji, mwambie acha ubabaishaji, hiyo haiko kwenye sheria ya polisi, sio? Lakini pia polisi wana haki zao. Usiwaongopee polisi jambo ambalo hawajafanya. Usiwalazimishe polisi kupokea rushwa. Mmenielewa? Umefanya kosa la bodaboda, lipa faini 30,000, ile fedha 30,000 na kwenda kwenye kulipa kwenye mfuko wa serikali, unaletewa madawa. Unapompa 5,000 huyu askari anakwenda kula yeye na watoto wake wakati ana mshahara. Si sawa, mmenielewa? Sasa kuna zile rushwa mnalazimisha zile. Unakosa, afande nisaidie, afande nini nini nini, mpaka unamuingizia mfukoni. Tuache. Sawa sawa? Makofi hapo. Wewe mwenyekiti wa serikali za mtaa, kama umeshindwa wajibu wako, namwandikia mkurugenzi, unatoka pale, wala hamna shida. Tunapata kiongozi mwingine, sawa? Lakini mwenyekiti wa serikali za mtaa lazima awe na vikundi vya ulinzi shirikishi vimsaidie, sawa sawa? Sasa wale vijana wanaokuwa kwenye vikundi vya ulinzi shirikishi, kuna hiyo sheria ndogo ndogo zilizotungwa, wamezisema hapa. Wale wasioweza kulinda walipe 50,000. Wale wanaweza kulinda walinde. Watakubaliana mwenyekiti wa serikali za mtaa wafanye nini ili mtaa uwe salama. Na kinachosumbua ni ubahili tu, kujisikia tu. Wewe ni binadamu wa kawaida tu, hata kama una pesa kiasi gani, wewe ni wa kawaida tu. Ukiondoka umeondoka tu. Na jambazi akija haulizi wewe dini gani, chama gani, anachotaka ni hela yako au roho yako. Sawa sawa. Sasa mnafanya vikundi vya ulinzi shirikishi, manake muendelee kuwa salama.